Matumaini ya kila mzazi kuhakikisha mwanawe amepata malezi bora na elimu bora ili kuepukana na changamoto za kimaisha. Lakini kinyume na matumaini hayo, imekuwa kilio kwa wazazi na jamii. Hii ni Okoa Kizazi. Likoni. Likoni ni eneo bunge lililokita kusini mwa kaunti ya Mombasa. Ni eneo lililo na wadi tano ikiwemo Likoni, Bofu, Shika Adabu, Timbwani na Mtongwe. Eneo bunge hili ni katika maeneo yaliyopo kwenye nukuu za makundi ya vijana wanaojiunga na uhalifu wakiwa na umri mdogo. Makundi yaliyopo katika mji wa Likoni hayapungui chini ya makundi 70. Makundi haya yakiwemo Chaka Tuchaka, Wajukuu wa Bibi, Young Thugs, Chafu za Down na mengine mengi. Pia eneo hili limesifika katika ununuzi na utumiaji wa madawa ya kulevya. Licodep ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwa mstari wa mbele kuangazia swala la vijana hawa.
Ni shirika la kijamii ambalo liliundwa na vijana katika sehemu hii ya Likoni baada ya kuona kwamba matatizo yanayokumba vijana ni mengi, na vijana waliamua kuja pamoja. Hii ilitokana na kwa sababu ya vita vile vilivyotokana na sababu za kura za mwaka 1997. Vijana walihusika katika makundi yale ambayo yali ama huwa wanahusika mara kwa mara katika makundi ambayo huwa yanaleta fujo katika kura zetu za nchini. Kwa hivyo Likoni ni sehemu ambayo iliwahi kuathirika na vita kama hivi, ndiposa tukaunda vikundi vya vijana ambao waliwahi kuja pamoja na wakaweka mawazo yao chini na wakaangalia shida zao ni nini. Baada ya kuja hapo, wakaona ni heri wawe na chombo ambacho kitakuwa kama sauti ama nguvu yao ya kuongea yale matatizo yanayokumba kama vijana wa sehemu hii. Okay, sisi kama shirika kuna mradi ambao tulikuwa tukiufanya ambao tunauita Strengthening Community Resilience Against Extremism. Tulipokuwa mradi tukiendelea nao, hapo katikati kulizuka mambo ya juvenile gangs. Likoni ilikuwa sio sana, ilikuwa zaidi ni Kisauni. Lakini ile tabia ilitoka sehemu zile ikaja ikaota mbegu Likoni na pia ikaleta athari. Na athari hii ilitoka katika mitaa na ikaingia pia ndani ya mashule. Na sisi kama shirika ikabidi sasa tuweze kubadilisha mazungumzo yetu, tuone kwamba hawa vijana ambao wanajiingiza katika masuala yao shida zao ni nini na tunaweza kushirikiana vipi, tunaweza kutatua masuala kama haya. Kwa hivyo swala kama hili ilitubidi sisi kama shirika katika mipangilio yetu tuweze kuona vipi tunaweza kulikabili kabla halijakuwa donda sugu katika sehemu yetu. Kwa hivyo ilitufanya sisi tuweze kutambua, je, haya makundi yanapatikana wapi na yanahusisha vijana wa umri gani mpaka umri gani. Kwa hivyo makundi yalikuwako, kwanza tulianza nayo yalikuwako ni makundi karibu 20, lakini sasa yalikufika makundi katika hii tutasema Mombasa, Kisauni yamefika karibu makundi 70 ambayo ya hizi juvenile gangs. Lakini tuliweza kukusanya baadhi Likoni, Tukaweza kuyakusanya na tukaweka katika makundi yasiyopungua 9 ili kutaka kuwaelimisha. Na kuwaelimisha kwetu sisi ilibidi sasa tuanze kuketi nao na kuwajuza, na tukishirikiana na vyombo vya usalama kujua shida iko wapi ili tuweze kuwaelimisha vijana kama hao.
Kuna hii issue ambayo tuseme ilichukua muda mrefu hapa Likoni, hii issue ya kuhusiana na hizi groups za watoto ni kitu ambacho mimi kilinitia wasiwasi. Kwanza niliangalia katika umri wangu, kuna generation rika langu, yani tukizungumzia, ilimalizika na madawa ya kulevya, ambapo saa hii hata tukisema tutafute wanajeshi rika langu hautawapata, tukisema tupate viongozi hutawapata. Sasa mwisho nikaona kuna tukio jingine jipya ambalo linaingia tena mjini, ambapo ukiangalia ni vijana wadogo kuchukua mapanga na kufanya mambo ambayo yani hayana mwelekeo. Ukiangalia sasa hiyo nikawa nalinganisha ni generation mbili ambazo zafuatana hizo. Generation ya kwanza imemalizwa na madawa ya kulevya, wanakula madawa ya kulevya, hawakumbuki kuoa, hawakumbuki kuoga, hawakumbuki kujenga familia. Wanakumbuka kula madawa, kuiba kitu kidogo ambacho watapata pesa za haraka, wale madawa. Shaona? Sasa mbali na hiyo kuna kitu kingine ambacho tena kimekuja kwa juu. Kitu ambacho kimekuja kwa juu ni kuwa nini? Kuna vijana sasa nao wameingia kwenye utaratibu wa kuwa wanakata watu mapanga, na ukiangalia ni vijana ambao wanaishi na wazazi wao, ni vijana ambao hata amri hawana, amri kubwa ziko chini ya wazazi wao. Hili neno mimi lilinigusa kiasi ya kufikia nikasema hapana, hii ni generation nyingine ambayo sasa tuenda kuipoteza. Generation ya kwanza tushaipoteza, sasa tutachukua generation ya pili ambayo tuenda kuipoteza.
Uuzaji wa mihadarati kama vile bangi, miraa, mogoka umekuwa ukipatikana kwa wingi hapa Likoni, na watumizi wengi wa mihadarati hii si wengine bali ni vijana wadogo.
Hivyo vidawa vatoka kwa madaktari au chemist.
Kwa tathmini yetu tumepata ya kwamba makundi kama haya kuna baadhi yao wanatumia madawa ya kulevya, ambapo wakishatumia vitu kama vile hujisikia yeye kitu akiona damu, kwa sababu unaweza kupata wanaweza kumdhuru mtu na wasimpore, lakini yeye anasikia raha tu ile akishakukata akiona ile damu imetoka. Kwa hivyo wanakuwa wanatumia vitu kama hivi. Lakini tunapata madawa ya kulevya yalikuwa kutoka pale mwanzo, lakini wale ambao walikuwa wakitumia madawa ya kulevya kipindi kile pia wanakuambia sasa afadhali nikutane na polisi kuliko kukutana na wale vijana. Wao wenyewe wanaogopa wale ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya yale mengine ya heroin na mengine. Lakini hawa ambao wanatumia wanachanganya, manake hao wanachanganya ulevi aina nyingi. Sasa unapata yani ya kwamba wanakuwa kuna ni vijana wengine ni wa umri mdogo. Unaweza kupata kuna vijana hapo wa umri wa miaka 7 hivi mpaka 15 ambao ni watoto bado wanategemea familia zao. Unajiuliza maswali, kwa nini hawa wamejiingiza katika maswala kama haya?
Hapo niko form 3, nakuwa nikija skuli asubuhi navuta mabangi, nasumbua walimu, simsikizi mwalimu, na narusha vidawa vinavyoitwa vigospamu. Hasa huwa nikiambiwa kitu kidogo kikiniudhi na korofisha na ualimu la kuwa kwa pia nataka mpigane ualimu, ndo nikapelekwa Likodep kwenye guidance council.
Tulikaa chini kama bodi ya Likodep tukashauriana board members peke yake, na mimi ndio nikauza hiyo wazo, nikamwambia jamani, kuna hii issue tuweza ifanya nini? Katika ule msukumo niliopeleka pale, mwisho pia ilirudi kwangu, nikaambiwa wewe kama mwenyekiti utatuambiaje? Nikamwambia hii tayari tupoteza generation ya pili, tuwafanya nini? Nakumbuka tulifanya utaratibu, tukafanya ile twaita, tulifanya data collection ya kuhusiana na hii issue ya vijana kushika mapanga. Tulizunguka Likoni nzima, tukienda kila maskani, kila tulipotembea tukiangalia, tuambiwa pale pako na Makaveli group, pale pana bezi yaitwa Vampire, pale pana bezi yaitwa Young Thugs, pale pana bezi yaitwa Chaka tu Chaka. Kila tukienda kwenye hiyo bezi, kitu cha ajabu ukiangalia hivi, Waona ni watu ambao wako chini ya himaya ya wazazi. Sasa twashindwa hawa wazazi wanacheza role gani na hawa watoto wanacheza role gani?
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wangu mimi, nikasikia wanataka kufanyiwa counseling wale vijana, lakini hawataki kumuona chief, hawataki kumuona mzee wa mtaa, hawataki kuona DO, hawataki kumuona mtu yoyote ambaye yuko pamoja na serikali. Hiyo ndio ilikuwa inashinda wazazi kuwachukua mpaka kuunganisha na wale, ilikuwa ni kitu kigumu. Nikija nikiuliza ambayo kitu imeshindikana, vijana hawataki. Mimi mwenyewe sikufundishwa na mtu wala kupewa maarifa na mtu. Katika nafsi yangu na memori yangu nikaamua mimi acha nijaribu hawa watoto kuwa counseling mimi mwenyewe kabla hawajaonana na wale wengine kama watakubali. Nikaswali raka mbili, kaomba Mwenyezi Mungu anipe hekima na anipe maneno ambayo itawaingia wale watoto. Nami nikawaita, wakaitikia mwito, nikawaeka chini wote. Nikawaongelesha, nawaambia nyinyi maisha yote dunia hii tutokapo twendako, hakuna mkora ambaye yuwafaidi katika hii dunia. Mkora njia yake ni mbaya na maisha yake ni mabaya. Nikawapa mawaidha ya duniani na ya akhera na ya kidini yote. Wakanisikia, wakasema shangazi, tumesikia, tupe muda. Ndio nikaanza kupewa jina la shangazi. Nikawapa siku mbili, wakarudi. Nikawaita tena. Lazima usichoke kuwaita, maana ukisema sitawaita hawezi kuja. Akaita tena mara ya pili, nikaweka pamoja. Wakasema utuahidi kitu kimoja, kama unataka sisi tukutane na hawa wakina mzee wa mtaa, wakina Sultani, wakina Wota, yani grupu ya ile wakina Wota. Kama unataka tukutane na wao, utuahidi kitu kimoja, hutatuacha. Kama hadi utakapokwenda twende na wewe shangazi, utu promise. Nikamwambia na wa promise.
Mradi huu umekuwa ukifuatilizia makundi haya ya vijana ambao wamekuwa wakizozana wenyewe kwa wenyewe hadi kusababisha vifo na kuwapa njia mbadala juu ya kuwaelimisha umuhimu wa amani.
Mimi katika yule kijana ambaye aliathirika na yale makundi 12 Likoni, natoka mtaa wa Patana Manyata, na kundi langu lilikuwa lajulikana kama wana gangster. Kabla Licodep intembelee ama inifati, kulikuwa nyuma ilikuwa na hali ngumu sana. Hali yenyewe ilikuwa ni ile ya kukatana mapanga, kuibiana simu na kulipizana visasi. Sasa after Licodep kuja kututembelea sisi kama group, mimi mwenyewe hapa nilikuwa kwenye ile group yangu, tukiiba simu mimi ndo nazifungua, sababu mimi ndo nilikuwa expert wa kuzifungua zile simu. Hapo ndo Licodep ikaja ikatutembelea, ikatujulisha kwenye huo mradi ambao uitwa SCORE. Huo mradi ambao uitwa SCORE ulichukua group yetu ikatupeleka kwenye training kwa wiki 3. Tukafanywa training, tukafanywa behavioral change ile, tukafanywa business training pia ya kuwezesha vile ambaye tutajikimu, sababu si tulitolewa kwenye grupu alafu tukaekwa katika, yani tukaekwa katika kategori nyingine ili tuachale mambo ambayo ilikuwa twafanya huko nyuma.
Kitu chengine kigumu kabisa, kila tuliokuwa tukiwauliza wengi wao wapata 90% ni Waislamu. Na katika hawa Waislamu unaoangalia wengi wao ni wale wale wakaazi wazaliwa. Na hivyo hivyo ndivyo inavyotokezea mpaka kwenye nini? Hii maswala ya unga. Hii generation iliyokuwa pia yamalizika kwenye unga, wacha hii ya mambo ya hizi groups ni 90% ya unga, 97% ni Waislamu. Sasa ukiangalia hili neno tayari hapo kama Mbeya ni kuna kitu kimewalenga Waislamu na kuna kitu kikiangalia kama Mbeya ni kuna njia ambayo pengine imejengwa yani ili ione hii ule udhibiti wa hii jamii ambayo iko hapa, ambapo ukiangalia wengi wao ni Waislamu, Kama Mbeya ni kuna vita baridi ambavyo havijatokeza, lakini ukiangalia kabisa hivi ni vita ambavyo ukiviangalia kijuujuu utasema ni vita tu vya kawaida. Ni watoto pengine kuangalia kwa nini na nini na nini, pengine wakaingia kwenye ma WhatsApp nini na nini wakaona. Lakini ukiangalia kabisa kwa nini limeachiliwa na limefikia wakati kuwa hati latoka mikononi mwa vyombo vya usalama.
Activity ya kwanza, vijana hawa baada ya kuwachagua kwanza, tulitumia mbinu ya kuita viongozi vya wao ambao walikuwa tulichagua viongozi wawili wawili katika kila group. So viongozi wote tulioita kwa trainings tofauti tofauti. Tulianza na training ya CVE ambayo ilikuwa ni kuwajulisha kuwa hili janga la CVE ama radicalization ni kweli na lina madhara makubwa kati yao kama vijana. So baada ya kuwa train hii CVE, tulikuwa tuna aim ya kuwatumia wao kama peace ambassadors ili kuinfluence wale group ambazo tukuzifikia ama wanachama wenzao kupeleka hamasa ya hili janga la ugaidi. Pia tuliwafanyia masomo ya tabia, behavioral change. Aim yetu ilikuwa ni kufocus sana na self awareness na self esteem, kujitambua kwa wao ni nani, wajue kuwa Likoni hii wazee wanaisha, wao ndio wazee, na wakijiingiza kwenye haya makundi miaka 10 ijayo, miaka 20, Likoni hakutakuwa na wazee.
Makundi ya vijana hawa yamezidi kuongezeka kutokana na hali ngumu ya maisha, ukosefu wa ajira, matumizi na urahisi wa upatikanaji madawa ya kulevya.
Kwa ile hali ya nidhamu katika wale watoto ambao tumezungumzia wa kutoka kwenye magengi, kuna watoto wengi katika wale ambao walikuwa wameharibika, lakini pia wanaenda shule, na katika zile shule walikuwa wanaenda mara nyingi wanakosa nidhamu, wanafukuzwa shule. Sasa katika zile suspension, mtoto anafukuzwa shule, anakuwa suspended for maybe 3 weeks, na anapokuwa suspended anatumwa nyumbani, anakaa wiki 3, alafu anarudi shule. Katika zile wiki 3 anazitumia vibaya, anaendelea kwenda kwa wale magenge yake, anaendelea kuvuta bangi na vitu kama hivyo. Sasa sisi tukashirikiana na walimu tukakubaliana wawalete watoto wao kwetu. Katika zile wiki 3 atakuwa amekuwa suspended, tuweze kuzungumza naye, tumpatie ushauri na saa aweze kubadilika. Na katika hizo wiki 3 pia tuhakikishe hatutampa nafasi ya kwenda kukaa na wenzao na wale walio katika magenge na vitu kama vile. Kwa hivyo tunawaruhusu wanakuja katika library ya Licodep, wanasoma kwa zile wiki 3 ambao amefukuzwa, na kila siku tunamonitor ile time anaingia asubuhi na ile time anatoka jioni, na kila siku tunazungumza naye. Tunaenda mpaka kiwango cha kuzungumza mpaka na wazazi wake. Maanake tunagundua katika wale watoto ule ukosefu wa nidhamu, labda mambo mengine anafanya shule ni kwa sababu ya yale mambo ya nyumbani. Kwa hivyo tumekuwa tukiita wazazi, tumekuta kuna watoto wengi ambao hawaishi na wazazi wao, wanaishi labda na nyanya zao na vitu kama vile. Kwa hivyo unakuta labda ana tatizo, mzazi wake yuko mahali fulani na hamshughulikii. Sasa zile frustration za nyumbani ndo anazipeleka mpaka shule.
Sisi kama walimu tuna changamoto nyingi sana, mbali na masomo ya pale darasani, hawa watoto ukosa malezi bora kwa wazazi, ukosa mwelekeo wa kijamii kule nje, ukosa paka nidhamu za nyumbani, shuleni na alkadhalika kwa watu wengine. Sasa tukakaa pamoja na shirika la Licodep, tukasema lazima tulete pamoja fikra ya elimu na discipline, kwa sababu tuna imani ya kwamba ni kupitia ufanisi bora mtoto kuwa successful ni mpaka awe na discipline. So shirika la Licodep likatutembelea mashuleni. Nitaongea sana sana hapa nilipopeleleza primary, kwa sababu nilikuwa na wao Vyemani, nikawa na wao Likoni Primary, lakini sana nilipoingia Peleleza Primary School tukawa changamoto nyingi tunazozikumbana nazo kama walimu ilikuwa ni ukosefu wa nidhamu wa watoto wetu, discipline. Na hii discipline ilikuwa iko vipengele kadhaa, lakini cha kwanza ambacho kilikuwa kimetutatiza Ni upande wa drugs.
Nilivyoenda Licodep sasa nikapewa ushauri mzuri, nikaona au mambo yote ana mpango, bora tu yaache. Kwa nani kwanza hiyo day mpelekwe, sijatumia huo ujinga ujinga wote.
Vijana wanaojiunga na makundi haya ni wengi na usaidizi uliopo ni kidogo. Wengi wamesalia kupotea, wengine wameangamia kwa kufia mikononi mwa jamii, wengine wameangamia kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe, na wengine hata kupigwa risasi.
Kutoka kitengo cha DCI Likoni, Likoni Police Station. I would like to talk about the issue of insecurity and issues of juvenile delinquents and the youths within Likoni. In Likoni, before the intervention of LICODEP, there were rampant cases within Likoni and its environs concerning the youths. The youths were here and there assaulting people, snatching bags, and all those crimes. But with the intervention with LICODEP and various sessions where the youths were being taken through, guiding and counseling, they were being talked to about, or we call them the benefits and the merits and demerits of crime. The youths were able to come, they listened, and they were taken through the disadvantages or what will befall them. Some of them were in jail and some of them were not having a good life. They were taken through by LICODEP, and eventually they were able to listen. And before there were challenges. These youths were not, they could not trust the security agencies. They could not trust the community-based organizations and other agencies that were dealing with insecurity and the crime amongst the youth.
Kuna wakati tulikuwa tunahusisha viungo vyote viwili vya dini, lakini kitu cha ajabu, hiyo ni challenge kubwa sana. Tena mimi naizungumza moja kwa moja, mashehe wa kujitolea hakuna. Kila mmoja ana tamaa ya kuwa ili ni shirika limeniita, nikienda pale kuna kitu atakuwa yuwafanya nini akipate. Kuna wakati tulikaa chini sasa tukasema hii program kuna kitu ambacho twakosea. Miundombinu ya kijana huwa yaanzia kutoka pale kwenye utoto kupanda juu. Tumekuja kugundua pia si wengi miongoni mwa wale vijana ambao twafanya hizo intervention zetu wameenda madrasa ile kamilifu, kwa sababu tuna imani mtu akiwa na imani ya dini huwa mambo mengine yuwafanya, lakini huwa kidogo anauoga. Tumejaribu katika kuwaleta. Sasa pengine kama kuna mbinu pia tutakuja tukae chini tuone tutafanya vipi ili tuone hawa mashekhe wataingia zaidi vipi, pia itakuwa uzuri zaidi.
Kuwatenga na kufumbia macho swala hili ni kutengeneza makundi ya majambazi miaka ijayo, ilhali tunatarajia kupata madaktari, mainjinia na viongozi wa kesho. Tujenge ufa kabla kuziba ukuta. Kuokoa kijana ni kuokoa kizazi cha kesho.